Ananipeleka fa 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 fa.
Anaitwa CountryWizzy, ngoma inaitwa Far. Ameweza kumshirikisha Harmonize, mmoja kati ya msanii ambaye amekuwa akifanya vizuri sana nchini Tanzania. Lakini nikukumbushe tu kwamba Harmonize ameweza kumsign Country Boy, CountryWizzy. Hili ni jina ambalo kwa sasa amekuwa akijiita CountryWizzy. Ameweza kumsaini kwenye record label yake ya Konde Gang. Na historia kama uifahamu ni kuhusiana na Country Boy. CountryWizzy bana ni mmoja kati ya msanii ambaye anamkubali sana Harmonize, lakini pia Harmonize ni msanii ambaye anakubali sana kazi za CountryWizzy. Sasa wameweza kuachia kichupa hiki cha ngoma yao ya Far, moja kati ya collab ambayo ni nzuri sana, collab ambayo kiukweli imekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia CountryWizzy ameweza kuonekana kuwa na combination nzuri sana na Harmonize. Unakumbuka Harmonize aliweza kufanya moja kati ya rap fulani hivi, akaweza kupita na mistari fulani hivi ya kurap na watu wakaweza kushangaa kile ambacho ameweza kufanya. Lakini safari hii ameweza kumshika mkono msanii wake kutokea kwenye record label hiyo ya Konde Gang, moja kati ya msanii ambaye amekuwa akiwa inspire sana vijana wengi kuhusiana na style ya maisha yake, style ya jinsi ambavyo anaimba na vitu kama hivyo. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo CountryWizzy ni mmoja kati ya msanii ambaye ni wa kipekee sana. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba Far ni moja kati ya ngoma ambayo inapatikana kwenye EP ya CountryWizzy ambayo aliweza kuiachia, na Far ni moja kati ya ngoma ambayo Harmonize ameweza kusimamia mchongo mzima humo, na video imeweza kufanyiwa Zanzibar. Kuna baadhi ya location ambazo zinaonekana ni Zanzibar, vipande vipande fulani hivi, maeneo mengine sifahamu, ila kama unaweza ukanifahamisha pia na wewe ambao maeneo unahisi ni eneo fulani, unaweza kadondosha comment yako hapo chini. Lakini kwenye zile hoteli, swimming pool na vitu kama hivyo, pale ni Zenji Zanzibar waliweza kufanya shooting. Kama unakumbuka Konde Gang waliweza wote kudondoka Zanzibar, na inaonekana basi ilikuwa ni project hiyo ya msanii CountryWizzy pamoja na Harmonize. Lakini kumekuwa kuna stories nyingi sana kuhusiana na hiki kitu ambacho Harmonize anaendelea kukifanya kwa wasanii wake. Unafahamu mpaka saizi Harmonize tayari ana wasanii ambao ameweza kuwasaini pale, wa kwanza kabisa akiwepo Ibra, lakini Country Boy mwenyewe, Chidi na Killy. Hao ni wasanii ambao wameweza kuwasaini pale kwenye record label yake, na amekuwa akiendelea kuwapa support kila kukicha, kila siku amekuwa akiendelea kuwapa support. Hii imeleta tafsiri nyingine kabisa kwa mashabiki ambao wanamfuatilia Harmonize na kuweza kuzungumza kwamba wanatamani kumuona Harmonize akitumia nguvu kubwa sana kuweza kujipush yeye kuliko kuwapush wasanii wake, kwa sababu level ambazo amefikia Harmonize, wengi wanatamani kumuona akizidi kupiga hatua na kwenda mbele hata zaidi. Unajua kuna mambo mengi ambayo msanii anatakiwa kuyafanya ili kuweza kufika kwenye sehemu fulani hivi, na kuna vingi pia ambavyo lazima avipitie ili kuweza kufika kwenye malengo yake husika. So huenda hii ni mipango ya Harmonize pamoja na Konde Gang ili kuweza kufika mahala ambapo Harmonize anapatamani kupafikia. Lakini pia mashabiki wamekuwa na wasiwasi sana kwa sababu competition imekuwa kubwa sana baina ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Hawa ni wasanii ambao kwa sasa huwezi kuacha kuwazungumzia hapa nchini Tanzania. Yani unapozungumzia mziki wa Tanzania lazima utakutana na hawa wasanii wawili, Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Ingawa kuna wasanii wengine wengi, lakini hawa wamekuwa kama key point ambapo kila mmoja amekuwa akiwazungumzia kutokana na kazi ambazo wamekuwa wakizifanya. So kutokana na ushindani huu sasa, mashabiki wamekuwa na wasiwasi sana kwa sababu nguvu kubwa sana Harmonize amekuwa akiitumia kumshika mkono Ibra au kumshika mkono Country Boy, na sasa hizi ameshaongeza wasanii wengine wawili ambao ni Chidi pamoja na Killy. Pia hawa itambidi yeye awashike mkono. Kwa nini? Kwa sababu jina lake ni kubwa zaidi kuliko hawa wasanii ambao ameweza kuwasaini, na ndio maana unapoona kuna tamasha la Ibra, Harmonize lazima awe nyuma ili kuweza kuleta hamasa kwa mashabiki waendelee kuwa na shangwe na vitu kama hivyo, kwa sababu bado Ibra hajapata ile nguvu ya kuweza kusimama yeye kama yeye na kuweza kufanya performance na watu wakajaa na vitu kama hivyo. Lakini pia sio kwa Ibra tu, ni kwa msanii yoyote mchanga. Kama unakumbuka pia Rayvanny aliweza kumsindikiza Zuchu kule Kahama. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hawa wasanii ambao wanakuja kwa kasi ni mpaka wapewe backup ili waweze kufanya vizuri zaidi. Na kama pia unakumbuka vizuri kipindi cha utambulisho wa Zuchu, Diamond Platnumz kwenye hiyo show ambayo Zuchu aliweza kuperform na vitu kama hivyo, Diamond Platnumz aliweza kufanya promotion kubwa sana. Hiyo kuonyesha kwamba Anaendelea kumpa nguvu msanii wake ili aweze kufikia kwenye level ambazo yeye yupo na vitu vingine kama hivyo. So kwa mashabiki wa Harmonize imekuwa tofauti sana kwa sababu wamekuwa na wasiwasi sana kwa nguvu ambayo amekuwa akiitumia Harmonize kwa wasanii wake, yani kuwa push, kuwa promote na vitu kama hivyo. Na mpaka sasa hizi Harmonize bado hajatoa ngoma yoyote mpya. Unaweza ukaona jinsi gani, lakini pia ngoma ambazo zimekuwa zikitoka ni Harmonize akiwa ameshirikishwa au kushirikishwa kama hivyo ambavyo ameshirikishwa na CountryWizzy, na hiyo ni moja kati ya nyimbo ambayo inapatikana kwenye album ya CountryWizzy. So kumekuwa kuna story nyingi kuhusiana na jinsi ambavyo mwenendo ambao amekuwa akiupeleka na mambo mengine kama hayo kuhusiana na muziki ambavyo kwa sasa umezidi kuwa na changamoto kubwa sana.
Kisha tufanya mpaka tukaachana, mnakijua? Sijawahi kusema popote kwa sababu mimi sipendi kusema wanawake. Nimenyamaza, nimekufa nayo moyoni mimi mwenyewe. Na nimesamehe kila siku, na nimesamehe, sitaki kuzungumzia. Lakini mwenzangu kila siku anafanya interview, anasema mimi nilipata mchati mzungu sana nikamwacha. Kiukweli inaniuma sana. Wangapi wanatamani kujua kisa ni nini? Wangapi wanataka kujua kisa ni nini? Weka mkono hivi nione. Wani wa Tanzania mnapenda sana umbea. Hivi kwani mnapenda sana umbea? Anyway, niliandika hii nyimbo nikiwa na uchungu mkubwa sana kwa sababu mimi na mapenzi ya kweli, nikipenda napenda kweli. Na sijazoea kusema wanawake kwa sababu naamini wanawake ndo mama zangu, wanawake ndo bibi zangu, wanawake ndo shangazi zangu, na hamna dunia bila wanawake. Mama yangu mimi alonizaa ni mwanamke na nampenda sana. Lakini leo maji yamenifika hapa, nitasema. Nimeamua bora niseme, kila mtu awe anajua. Unajua kisa ni nini? Ilikuwa ni tarehe 13 mwezi wa 12. Kijana yenu katika saa zangu nikaenda Marekani. Kwa bahati nzuri yeye alienda Burundi kwenye mihangaiko yake ya kutafuta riziki. Wakati yuko Burundi kule, kuna mwana mmoja alikuwa na kama range hivi, akawa na drive around. Nilipoziona zile picha zimekuwa nyingi, nikashindwa kuvumilia, nikamuuliza huyu jamaa ni nani? Akaniambia huyu ni kakaangu tu, ndo ametupokea huku Burundi, ndo anitembeza round. Nikamwambia poa, haina noma. Lakini before that mwezi mmoja.